KTN Nairobi.
Naam, katika taarifa tanzia ni kwamba watu wawili walifariki huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya ajali iliyohusisha magari mawili yaliyokuwa yakisafirisha muguka kugongana na pikipiki kwenye barabara ya Mwea-Makutano katika kaunti ya Kirinyaga. Walioshuhudia wanasema kwamba magari aina ya Probox yaliyokuwa yakisafirisha bidhaa hizo sokoni yalikuwa yakishindana, ambapo gari moja liligonga pikipiki hiyo na kushindwa kuidhibiti na kubingiria mara kadhaa. Abiria waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali iliyoko karibu, huku miili ya wawili walioaga dunia ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kerugoya Level 5.
Kuna gari mbili za miraa zimekosa accident ambazo zilikuwa zimekimbia mbio kali sana. Walikuwa wameshindana, sijui hata walikuwa naenda wapi. Mtu wa pikipiki alikuwa amepanda, kulikuwa na tuktuk mbele yake, akai overtake. Akienda kumaliza kui overtake, juu hao nao walikuwa barabara zote mbili walikuwa wamepelekana, wakakuja kuwa wamemchukua mtu wa pikipiki akakufa hapo hapo, mtu wa gari akakufa hapo hapo, lakini kuna wengine wamepotea, hao wa Probox moja wamepotea, lakini kuna wengine wako hospitali kwa hapa tu Zetik, wako huko ndio wanatibiwa ili waonekane watakuwaje. Hizi gari zimekuwa zikisababisha ajali sana kwa hii barabara, mostly kutoka Mwea Ngurubani up to Makutano, wamekuwa wamecost accident mingi sana. 99% wamekuwa wakiua watu, watoto wanaachwa bila wazazi, juu hata mbio unashindwa wanaendanga wapi.
Kwa watu wa barabara mostly, tuheshimu tu sheria ya barabara kama madriver na riders wa bike. Mostly hawa watu wa miraa, hebu waache ku overspeed na ku overlap. Hiyo ndo kitu mostly yenye inaua watu hapa.
Kwingineko ni kwamba maswali mengi yanaibuka upya iwapo mradi wa nyumba za bei nafuu wa Rais William Ruto.